Haleluya. Bwana asifiwe. God bless you. Bwana awabariki mahali popote mlipo. Nawakaribisha katika ibada ya siku ya leo wapendwa. Ni ibada ambao huwa tunakutana kila siku kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Friday. Tunakuja mahali hapa kumtukuza Bwana na kumwabudu. Tunakuja hapa kulitafuta jina lake takatifu, na ni Bwana ambaye hajawahi tuaibisha milele na hata milele, hajawahi tuaibisha Bwana. Hivyo nataka uamini siku ya leo, kama vile Bwana hajawahi tuaibisha, usiogope na usiwe na shaka katika mambo yote tunayoyafanya. Mungu yunasi na kukaribisha mahali popote ulipo katika uwepo wa Bwana, tuweze kusikia neno lake siku ya leo. Mchungaji Charles hatuko naye, kazi ambayo inaendelea pale kwenye studio. Tulisikizana ya kwamba awachwe mahali pale akiisimamia, sababu nilikuwa nimeamkia wa huduma ya kwenda kuwaombea watu hospitalini. Kwa hivyo nikamwambia sitaweza kuamkia pale, niliamkia kuombea watu hospitalini na bado nikitoka mahali hapa naelekea pale. Hivyo najua ya kwamba Bwana Yunasi na mahali popote ulipo Charles, kama unatusikia, Bwana akubariki, pamoja na wale ambao mnaendelea kufanya kazi nao pale kwenye studio. Bwana awabariki na watende mema. Pia nataka kushukuru wale ambao mmekuwa mkishare mahubiri yetu ya kila siku, mmeguza moyo wangu. Sijui niseme nini wala niwaelezee kitu gani. Mumeuguza moyo wangu sana. Bwana awabariki na Bwana azidi kuwabariki na kuwainua. Baba ashughulikie mahitaji yenu kila siku na baada ya siku. Baba watende mema. Hivyo na kuomba, chukua simu yako ishike, tuweze kugawa ujumbe wetu leo. Nataka nikuahidi ya kwamba tumekuwa tukichelewa sana kwenye ibada zetu kuanzia wiki jana, na nataka turudi katika mtindo wetu wa masaa ambayo huwa tunamalizia kanisa. Hata tukichelewa sana huwa tunamalizia saa 7 na dakika 40. Nataka uingie Biblia Takatifu. Nimekuomba tuweze kushare ujumbe huo. Wale wanaalika wapendwa katika kanisa waalike. Wewe ambaye haujawahi share, kubali kushare, kubali kusaidia wale ambao hawajaisikia sauti hii ya mchungaji Pastor Kiongo. Kubali leo tu waweze kuisikia. Kubali leo tu waweze kufikiwa na habari hii. Hivyo na kuomba nikiwa nimenyenyekea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ukakubali kushare habari hii na ukaweze kualika marafiki wako, nisaidie kuhubiri, maana kuna watu wengi najua ya kwamba wanazidi kufunguliwa vile ambavyo wanafunzwa neno la ukweli, hali ya kutubu na kumrudia Bwana. Tuko na kijana Evangelist Paul amenipata katika hali ya maombi, atawasalimia tunapomalizia ibada, atatufungia kwa maombi. Kwa hivyo Bwana awabariki na awatende mambo mema. Nataka ufungue nami Biblia Takatifu katika kitabu cha Wafilipi. Kitabu ni cha Wafilipi, Wafilipi ni tatu, Wafilipi mlango wa 3, mstari wake wa 7. Wafilipi, Philippians chapter number 3, mlango wake wa 3 mstari wake wa 7. Nataka nisome na najua ya kwamba Bwana naye Roho Mtakatifu wako pamoja nasi, watatushughulikia, watatubariki, watatuinua, maana hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hivyo mahali popote ulipo, Bwana akubariki, akutende mambo mema. Mstari wa 7 Biblia inasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Ushike vizuri. Kuna mama moja rafiki yangu namjua, alikuwa anauza chang'aa, na katika ile chang'aa siku moja tukiongea na yeye, baada ya kumwombea na akaokoka na akabadilika kuwa mama wa maana sana katika huduma yangu, akageuka kuwa mtu ambaye watu hawakumdhani angekuwa mtu kama yule.
Amen.
Baada ya kuokoka, Mungu akaniambia ya kwamba Pastor, nilipatana na shida kubwa.
Amen.
Nilipatana na matatizo makubwa, maana watu walinikataa, Na kwa kweli nilikubali, nilikuwa naroga watoto wao kupitia chang'aa, na akaniambia venye walikuwa wanapika chang'aa, wanaiweka mpaka suruali ya ndani, wanaiweka vitu vichafu, wanaiweka madawa fulani, ndiposa unapokunywa leo, siku ya kesho ukaifuata. Akaniambia alitengeneza mamilioni mingi ya pesa na ile chang'aa, lakini wakati ambapo alipookoka, mambo yale yote aliyokuwa ameyafanya, nyumba yake ilishika moto ambao haujulikani ulitoka wapi.
Amen.
Alikuwa amejenga nyumba ya ghorofa kupitia pesa za zile chang'aa, ilishika moto, ikachomeka, ikaisha na ikaharibika, mali yake yote ikaisha. Alipokuja kwa Yesu, nakumbuka nikampatia maandiko haya ambayo Mtakatifu Paulo aliyasema ya kwamba naliyahesabu mambo yote yaliyokuwa faida kwangu na yahesabu kuwa hasara sababu ya Kristo Yesu. Siku ya leo nataka nikutangazie, pengine kutoka ulipookoka mambo yako hayaendi sawa.
Amen. Oh, yes. Oh, yes.
Biashara zako zilianguka, familia yako iliporomoka, watu wengi walikukataa.
Hallelujah. Oh, yes.
Endelea kuwahesabu kuwa hasara, sababu hasara uliyoihesabu wakati wa kulipwa na Bwana utakapotimia, yote uliyoyahesabu kuwa hasara, Bwana atafanya uhesabu mengine mapya yakiwa faida.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Juzi tu mama ameniita kaniambia, mchungaji, niko na haja nawe. Maana alihama na akaenda kuishi pande za Ruiru. Nilipoenda nilishangaa, nilipata yule ambaye mali yake yote yaliisha, nikapata yule ambaye hakuwa na kitu, mali iliisha baada ya kuokoka na kuhesabu mali kuwa sawa.
Oh, hallelujah.
Aliponiita nilienda kuombea nyumba ya orofa 10 mahali kunaitwa Thika Landres.
Amen. Oh God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilihesabu yote kuwa hasara.
Oh, glory.
Nilihesabu yote kuwa hasara. Ulikuwa msichana maridadi, ulikuwa unadanganya wanaume, ulikuwa unawakusanya mahali pamoja zaidi ya wanaume watano.
Oh, yes.
Mmoja anakulipia nyumba, mwingine anakununulia manguo, mwingine amekununulia gari. Mambo yale ulikuwa unaona ni kana kwamba ni faida kwako. Ulipookoka mambo yale ukayashika na kuyahesabu kuwa hasara.
Amen.
Na wakati mwingine shetani anakunenea, wakati mwingine shetani anakuhudumia, anakuambia hapana mpendwa, nataka siku ya leo ukarudi katika yale mambo uliyaacha. Usikubali kutenda vile, usikubali kufika hapo. Endelea kuhesabu mambo haya kuwa hasara, maana wakati wa kulipwa unapoendelea kuhuduma Bwana yatafika na yatakuja.
Amen.
Kuna majira ambayo Bwana anaja kuyatenda. Kuna jambo ambalo Mungu anakuja kulitimiza. Kuna mlango ambao Baba anakuja kuufungua baada ya kuyahesabu mambo yote kuwa hasara sababu ya Kristo.
Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah.
Maandiko inasema, wakati nilipookoka huwa naambia wapendwa, nilikuwa nimeiba redio ya mzee moja, na redio yake ilikuwa ile ya zamani, ilikuwa redio ya cassette. Watu wa YouTube karibuni sana, Bwana awabariki, nilikuwa nimewasahau. Welcome in the presence of the Lord. Karibuni watu wa YouTube katika uwepo wa Bwana. Mungu awabariki. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo kutoka kanisa la Victory Thika, na hudumu pia na kanisa la Pillar of Heart Worldwide Church. God bless you whenever you are. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nilikuwa na radio, nilikuwa nimeiba kwa mtu na niliweka kwa gunia nikatoka naye. Nilipookoka sikuaibika kuwekelea radio kwenye mbega kurudisha kwake, maana nisingekubali kuishi na kitu ambacho sio changu na nimeokoka.
Oh, glory.
Nikahesabu mambo niliyokuwa nayo, redio niliyokuwa nayo, nikahesabu kuwa hasara, nikarudisha.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kile ambacho kinafanya Biblia iseme namna hii, sababu watu wengi baada ya kuokoka wanapitia mambo mazito, wanapitia mambo magumu, mambo ya kukataliwa.
Oh.
Unapata ulikuwa na utajiri, ulikuwa na pesa mingi lakini hazipo. Ulikuwa na mwanaume aliyekuwa amekuweka mahali, baada ya kukata kauli ya kuokoka, mwanaume anatoroka, maana hauendelei Hauwezi ukaendelea kukaa na mwanaume ambaye amekuweka mahali na wewe umeokoka. Kama uko hapa na unafanya hivyo, wewe ni ibilisi.
Mm-hmm.
Wewe ni kazi ni ya shetani.
Mm-hmm.
Maana hauwezi ukadanganya Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Umeishi mahali uko na mwanaume wa watu na unasema umeokoka unaenda mbinguni.
Amen.
Wewe mahali unaelekea ni kuzimu. Hesabu mambo yote ambayo ni faida kwako kuwa hasara sababu ya Kristo. Hauhesabu sababu ya mtu, unahesabu hasara sababu ya Kristo.
Hallelujah. Mm. Amen. Oh, hallelujah.
Kama umeokoka na unafanya kazi ya ukahaba, wewe hauelekei mbinguni, unaelekea kuzimu.
Uh-huh. Oh, hallelujah. Mm-hmm.
Ni lazima uokoke na uhesabu ukahaba unaofanya kuwa ni hasara, ndiposa Bwana naye Roho wakushughulikie na wakufanyie kazi.
Amen. Mm. Mm-hmm. Amen.
Huwezi kuwa umeokoka na umeweka kazi ya wine and spirit. It can't happen.
Oh.
Nimeshangaa mpaka kuna pastors wako na wine and spirit, wako na kilabu. Unasikia kilabu hii ni ya pasta fulani, unafikiria kwamba hatutajua.
Uh-huh.
Hakuna siri ya mtu mmoja.
Mm-hmm.
Uliowaambia ni yako ni yako.
Mm-hmm.
Tumekwisha jua unahubiri kudanganya, sababu ni lazima utangaze yote kuwa hasara, ndiposa Bwana na akupe mambo mengine mapya.
Mm-hmm. Uh-huh. Amen. Oh, hallelujah.
Oh my God.
Amen.
Amen.
Oh, hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Jina la Bwana liheshimiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba nalihesabu utajiri wangu kuwa ni hasara.
Mm-hmm. Hallelujah.
Kama wewe umeokoka na ni mwanasiasa, unazunguka ukisema Bwana anatenda na uko na mali ya wizi, ni kudanganya, unadanganya.
Uh-huh. Mm. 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 Mm.
Hesabu mali yote kuwa hasara, ndiposa Bwana akushughulikie.
Oh, hallelujah.
Nasema nalihesabu mambo yote kuwa hasara.
Mm.
Nalihesabu mambo yote kuwa hasara.
Mm. Mm.
Na nikakwambia wokovu tulio nao siku hizi, badala ya tuvute watu kwenye wokovu, ni watu wanatuvuta kwenye dhambi.
Mm. Aha. Kweli.
Unapata msichana ameokoka kwa kanisa, amekosa matumaini na Mungu.
Mm.
Baada ya kukaa miezi miwili kanisani, unasikia ameolewa na kijana mlevi, mtu ambaye hana matumaini.
Mm-hmm. Aha.
Maandiko inasema ya kwamba mara kwa mara nakwambia mimi usinipende, kwangu nahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Hallelujah.
Mstari wa 8.
Aha.
Naam, zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu.
Mm.
Na yahesabu yote kuwa hasara sababu ya kumjua Yesu aliye na utamu kuliko hasara.
Mm. Mm. Aha. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa Biblia inatimiza na kusema ya kwamba baraka ya Mungu, ya kwamba neema yake haifuatwi nyuma na laana.
Mm-hmm. Aha.
Ukishamjua Kristo na utamu wake, na kuambia mwanaume uliyemficha mahali, kama vile Kristo alivyokutana na mwanamke Msamaria.
Mm-hmm.
Mwanamke Msamaria, Yesu akamsimulia habari yake, kamwambia wewe umekuwa na wanaume wa wenyewe na mpaka mliye naye ndani ya nyumba sio wako.
Mm-hmm. Aha. Aha. Aha.
Akazunguka akitangaza, kujeni mkaone mtu ambaye amenielezea mambo ambayo anayajua na hayajui.
Aha. Aha.
Kwa nini siku ya leo tumetangaza, tumekataa kuwa kama mwanamke Msamaria? Tuzunguke tukiambia malaya tuliokuwa tunafanya nao kazi ya umalaya, tukiambia makahaba tuliokuwa tunafanya nao kazi ya ukahaba, tuwaambie ya kwamba tumekutana na uzuri, tumekutana na Yesu, tumekataa yote, tunahesabu kuwa hasara.
Aha. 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 Aha.
Hiyo biashara sitaifanya, na hesabu Yesu kuwa faida kwangu. Mbona tusipeperushe na tuseme?
Kwa sababu haukuiacha, pastor.
Sababu haukuacha, ulikataa kuacha mambo yale, ulikuja ukayaficha, ukayaweka mahali, unakimbia, unamwambia mwanaume yule ambaye ulikuwa naye, nitumie pesa ya nyumba, na bado umeokoka.
Aha. Amen. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh. Aha.
Wacha kutumaini mwanaume anayekulipia nyumba asiye wako.
Glory. Amen.
Tumaini Bwana, ya hesabu yote kuwa hasara.
Amen. Hallelujah.
Lazima tuache maisha ya kipagani.
Sema ukweli, pastor.
Lazima tuache maisha ya kipagani.
Aha.
Lazima tuyatangaze mambo yote kuwa hasara, sababu tumeshaonja uzuri wa Kristo.
Uh-huh. Amen. Amen. Amen.
Jina lake Bwana litukuzwe.
Hallelujah. Amen.
Habari hii
Mhm.
ni habari ambayo imemwagiwa damu.
Mhm.
Habari hii ni habari iliyo na utukufu.
Mhm. Amen.
Habari hii ni habari imejaa utajiri.
Mhm. Hallelujah.
Mwanamume mzuri unayemtaka amejaa kwenye Biblia.
Uh-huh. Uh-huh.
Gari mzuri unataka liko kwenye Biblia. Shamba mzuri liko kwenye Biblia. Nyumba la kuishi liko kwenye Biblia. Oh my God, makaratasi ya kuishi Marekani hayako ndani ya mwanaume atakaye kutumia ndio akusaidie.
Aha. Amen.
Makaratasi unayohitaji yameandikwa katika Torati ya kwamba nitakufichulia utajiri uliokusanywa katika siri na nikupe.
Hallelujah. Mhm. Amen. Higher. Glory.
Hey, mara kwa mara nakwambia, sihubiri unipende, nishapendwa na mke wangu, nishapendwa na Mungu, nishapendwa na watoto wangu, na kuhubiri ukae mtakatifu, maana mbinguni hakutaingia watu wenye kuasi Bwana, hakutaingia watu wenye kuasi torati za Bwana.
Amen. Mhm. Aha. Mhm. Amen.
Wacha maringo yako ndugu yangu, wacha maringo yako ndugu yangu, wacha kiburi ulio nayo ya hesabu yote kuwa sawa, ya hesabu yote kuwa hasara, sababu ya utukufu ambao Bwana anataka kuidhirisha juu yako.
Aha. Oh. Uh-huh. Amen. Oh, hallelujah.
Bwana atukuzwe, ainuliwe.
Amen.
Tunaongozwa na kwaya wanaolala wakifanya dhambi.
Uh-huh.
Tunahubiriwa na wachungaji wanaolala kwenye marumu makubwa makubwa.
Mm.
Oh my God. Na pengine amelala na mke wangu, pengine amelala na msichana wangu, na kuja kutuhubiria.
Mm. Mm.
Lazima ukayahesabu yote kuwa sawa, kuwa hasara.
Mm.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Lazima ukayahesabu yote kuwa hasara.
Mm.
Paulo, usipohesabu ujana wako kuwa hasara, useme ya kwamba ujana wangu nitautumia katika hali ya anasa, nitautumia katika hali ya kujimwaga, nitajimwayamwaya kwenye wasichana, kitakapokumaliza ni ukimwi.
Mm. Oh, yes. Aha. Mm. Aha. Kweli.
Utamalizwa na ukimwi, utamalizwa na magonjwa, na baada yake utaishi kijana ambaye hauna mke, sababu maroho ya wale uliojichanganya juu yao yatazidi kukufuata na kumulilia Bwana.
Mhm. Aha. Aha. Yes.
Na hesabu yote kuwa hasara sababu ya Kristo.
Mhm. Amen. Hallelujah.
Maandiko inasema haya, kwa ajili ya uzuri na kiasi ya kumjua Kristo Yesu Bwana Mungu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Mm. Oh, hallelujah.
Na hesabu mambo yangu kuwa kama mafi.
Oh.
Sio mimi nimeandika. If your Bible is written like that, you just tell me.
Mm.
Na ya hesabu mambo yote kuwa kama mafi.
Glory.
Unapokunia, kama hapa kuna mtu alikumia kwenye madhabahu. Nimefanya kazi zito sana ya kupakua mafi ya mtu mzima. Na nikazingira, so unaona nimekuja nikazingira madhabahu na mawe.
Eh, eh,
Nikazingira na mawe. Mpendo, naweza kuonyesha usione kama naongea kitu ambacho hakiko.
eh,
Nimepata mtu amekunia kwenye madhabahu. Na yeye aliyekunia ananifanyisha kibarua kigumu.
eh.
Nichukue mchanga nifunike mafi ya mtu mzima. Maana ni makubwa, ni kama kisiki. Lakini nafikiri alikumia hapo sababu nilikuwa nisome mambo ya mafi.
Oh, hallelujah. Mm.
Kama unakula uko mahali unakula niwie radhi. Paulo anasema na ya hesabu yote kuwa kama mafi.
Uh-huh.
Hakuna mtu anaweza kubali kuni ya mahali na akaangalia nyuma.
Amen. Uh-huh.
Hata Bwana aliwaambia wana wa Israeli, akaambia Musa, uambie wana wa Israeli wanapokwenda kwenye haja ndogo waende na mti, wachipue shimo mahali, wakijisaidia wafunike.
Uh-huh.
Maana hata Mungu anajua ya kwamba kunia katika madhabahu, mahali ambapo mnaishi na Mungu hutembea ni matatizo. Imeandikwa katika Biblia.
Mm.
Wasomi wa Biblia wale wako hapa mnajua namna hiyo.
Uh-huh.
Wachungaji wale mko hapa mnajua namna hiyo. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Si useme amina kubwa.
Amen.
Wewe nataka uone vile ambavyo Mungu anajaribu kukufunza katika Biblia.
Mm.
Kiburi ambacho uko nacho, urembo ulio nayo, magari ulio nayo, mambo makubwa ulio nayo, uyahesabu kuwa bure sababu ya Kristo.
Mm. Uh-huh. Amen. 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 Amen.
Yeye aliacha ufalme wa mbinguni, aliacha ufalme, akatoka kwenye kiti cha ufalme, akaletwa kwenye ulimwengu huu.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm. Mm.
Akaaibishwa, akahesabu mambo yote kuwa bure, akahesabu mamlaka ya mbinguni kuwa bure, akateswa, akavuliwa mavazi, akarudikwa kwenye msalaba.
Mm. Amen. Hallelujah.
Na siku ya leo tunaongea injili yake.
Mm.
Hesabu mambo yote kuwa bure.
Amen.
Sioni mtu ananiandikia Biblia ananiambia kama Biblia yako inasema hivyo. You just tell me.
Mm.
Nirudie mstari huo, ni mtamu mno. Ya kwamba naam, mstari wa 8 ni wa Filipi 3 mstari wa 8.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Mm-hmm. Oh, hallelujah. Mm. Aha.
Ndiposa upate Kristo ni lazima uhesabu mambo yote kuwa bure,
Uh-huh. Amen.
kuwa bure.
Mm.
Ũrĩa nĩ mũndũ ũthiĩ ũkwenda kũhonokia muoyo na ũte nĩ ũndũ wa ningĩ ũte nĩ ũndũ wa injiria.
Wake ningĩ ahote nĩ ũndũ yake.
Mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake aũte nĩ ũndũ wa Mwathani.
Eha. Ema.
Oh my God.
Mm.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima uhesabu mambo yote yanayokuzuia kumtukuza Bwana, yanayokuzuia kumpenda yeye. Pesa inayofanya wachungaji kujichanganya kwa neno, lazima uyahesabu kuwa kama mafi.
Aha. Amen.
Yote ni hasara, ni ubatili mtupu.
Amen.
It's all vanity of vanity of vanity.
Aha. Oh, glory.
And that's why I keep on telling you, my call katika kuhubiri, call yangu ni apostolic.
Mm-hmm.
Mimi huwezi kuniweka mahali pamoja, uniweke mahali pamoja unitawale. Na nakwambia hata kanisa niliyo nayo, wakati wangu wa kutoka huko ukifika, hata siwezi nikachukua earbud ya kuchukua ya kujikuna masikio na iacha jinsi ilivyo, maana utume ulio ndani yangu na Baba aliye ndani yangu ni yamehesabu yote kuwa hasara.
Uh-huh. Mm. Aha. Amen.
Mimi hatuwezi tukarushana na Mungu na mtu mangumi sababu ya injili.
Aha.
Hapana.
Amen.
Tunapigania nini?
Aha.
Na kuachia. Naendelea, maana mwito hauko katika kanisa.
Aha.
Mwito uko ndani yangu. Mahali popote miguu itaikanyanga, natembea pamoja na mwito, nahubiri pamoja na mwito, natembea pamoja na mwito.
Amen. Uh-huh.
Ya hesabu yote kuwa hasara.
Amen.
Oh my God, my Father, Bwana atukuzwe.
Amen.
Biblia inasema mstari wa 9
Mm-hmm.
ya kwamba, wacha nitoke hapo kwa mafi tena, nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki itokayo kwa Mungu kwa imani.
Mm-hmm.
Nisiwe naonekana kuwa kwamba nina haki.
Mm-hmm.
Mpendwa, nisionekane na haki kwa wanadamu, nisionekane na haki kanisani, nisionekane na haki mbele ya watu, nisionekane na haki ninaponena, bali nionekane na haki itokayo kwa Kristo.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm.
Nionekane na haki.
Mm.
Hey my God.
Mm.
Reka yanda babu. Nionekane na haki itokayo kwa Kristo.
Mm.
Wapendwa, hakuna kitu kizuri. Kuna mtu jana ameniuliza, "Pastor, tunajua umeokoka sana na tunajua unaendanga mbinguni.
Mm. Mm.
Kwa nini usiende mbinguni leo?" Na mimi nikamuuliza, wewe sababu unaendaga kuzimu, kwa nini usiende kuzimu leo?
Eh.
Hiyo ni kweli.
Uh-huh.
Na nakwambia kwamba ndugu, nimekufunza kitu kimoja, usiwe mtu wa kuogopa, maana Mungu anawachukia wale watu waoga.
Mm. Aha. Aha.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nikakwambia mimi siogopi kuchukiwa na watu.
Aha.
Nikajifunza na nguruwe.
Mm.
Nguruwe inachukiwa na Waislamu dunia yote.
Mm.
Nguruwe inachukiwa na dini mzima.
Mm-hmm.
All over the world. Wanachukia nguruwe. Nguruwe inaendelea kunona siku baada ya siku. Nguruwe inalala mpaka inagorota.
Nguruwe nyama yake ndio iliyo bei kali sana katika duka.
Mm-hmm.
Sijui kama kule kuko hivyo. Hapa sikurangi nguruwe, lakini nimeona mahali kumeandikwa nyama ya nguruwe kilo moja ni 600.
Mm.
Ina bei kuliko kuku. Sababu sishughuliki na kunichukia kwako, unakonichukia.
Mm.
Kuwa kama nguruwe, usishughulike na vile watu wanasema.
Uh-huh.
Ukiona nguruwe inatembea mtaani utashangaa.
Uh-huh.
Inapasua kupasua ikiwa na unono wake, maana inajua ya kwamba hey, mnanichukia, kuna wale wananiheshimu.
Amen.
Ukichukia wana watu, kuna mbingu linakufurahia, kuna mbingu linakufurahia, kuna wale wanaokupenda.
Hallelujah. Amen.
Wapendwa, hesabu mambo yote kuwa bure
Amen.
sababu ya Kristo.
Amen.
Hesabu mambo yote kuwa bure sababu ya Kristo.
Mm.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kitu ambacho nataka nikwambie siku ya leo, usifikiri ya kwamba kuokoka, kufuata Yesu, hey, my God, haleluya.
Amen.
Usifikiri ya kwamba kuokoka na kumfuata Kristo Yesu na kufuata torati yake, hey, na kutenda vile ambavyo anapenda Kristo ukapende, ni watu wote watakupenda, watu watakuchukia, utashangaa.
Mm.
People will hate you. Endelea kushukiwa. Nami nakwambia hesabu mambo yote kuwa bure.
Mm-hmm.
Hesabu mambo yote kuwa bure sababu ya Kristo.
Amen. Amen.
Maandiko inasema mstari wa 10, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikafanikishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kufikia kiama ya wafu.
Mm-hmm.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu.
Mm-hmm.
Mimi kama Pastor Kiongo,
Mm-hmm.
sio kwamba mimi ni mkamilifu.
Oh, hallelujah.
Na ushike Biblia vizuri.
Mm.
Sisi kama wazee wa kanisa sio kwamba ni wakamilifu.
Uh-huh.
Sisi kama wamama sio kama ni wakamilifu. Kile ambacho tunakifanya, sikia 12, si kwamba tumekwisha kuwa wakamilifu, la, bali na kaza mwendo ili nipate kushiriki lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Amen.
Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu,
Mm.
nikiyasahau yaliyo nyuma, nikachuchumulia yaliyo mbele na kaza mwendo. Ai mpendwa, sio kwamba tumekwisha fika, ni kutazama, tunatazama yaliyo mbele, tusahau yaliyo nyuma, tunakaza mwendo, tunajichuchumia, ndiposa ya kwamba tufananishwe na Kristo.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Hallelujah. Uh-huh. Amen. Mm. Hallelujah.
Sahau yaliyo nyuma, sahau mateso uliyoyapata, sahau laana ulizozipata, sahau kicheko ambacho umechekwa, sahau yote ambayo umeshapatana nayo katika dunia hii.
Uh-huh. Amen. Mm. Mm. Amen. Hallelujah.
Hey, ni kukimbia na kimbia, ni kusahau, nimesahau yaliyo nyuma. Wanawake wazuri nimewasahau,
Mm. Hallelujah.
wanaume wenye pesa hey, nimewasahau.
Mm. Uh-huh.
Pombe iliyokuwa tamu sana nimeisahau.
Mm.
Najua pendwa, sio kwamba tukiwa wachungaji hatuna macho. Tunaona sana vichichana virembo virembo, unawaona warembo warembo, lakini sababu umesahau yaliyo nyuma, ni kusonga.
Mm. Hallelujah.
Unakaza mwendo. Hey, wapendwa, hey, unakaza mwendo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unakaza mwendo, unatazama yote yaliyo nyuma. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Sahau mambo ambayo yalimfanya mke wa Lutu kumalizwa na kuwa jiwe la chumvi.
Mm.
Maana ya kutamani yaliyo nyuma.
Mm.
Uliokoka unatamani yaliyo nyuma, unatamani vitu ambazo uliziacha. Mpendwa, kaza mwendo, kaza mwendo, na uhesabu yote kuwa hasara, uyahesabu yote kuwa ni bure.
Amen. Amen. Mm.
Tazama mbele, kaza mwendo, safari hii utaimaliza salama.
Mm-hmm. Amen.
Baba, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Nimalize mwendo salama.
Yesu Nitie nguvu nima
Oh, Nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Baba, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Hey, kaza mwendo, wacha yaliyo nyuma, sahau na kutukanwa, sahau na mateso, sahau na raha, sahau na yote mabaya umefanyiwa.
Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah.
Kaza mwendo, tuimalize salama.
Amen.
Kristo yu pamoja nasi, hatatuacha kwenye mikono ya maadui.
Mm. Hallelujah. Ooh, shalalalabaga.
Rakayandababu, hatatuacha kama watoto yatima.
Oh, yes, Lord. Mm,
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
mm, mm.
Siku ya leo niko na injili yako ya kwamba mpendwa, ya hesabu yote kuwa hasara, ya hesabu yote kuwa hasara.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tazamia Kristo ambaye Biblia inasema ya kwamba ako na utamu ambao hata kuelezea hauwezi.
Amen. Oh, yes. Hallelujah. Hallelujah. Mm.
Sio kwamba tuko haki, sio kwamba sisi ni wenye haki, lakini Biblia imesema ya kwamba na kaza mwendo
Eh, mm, mm.
nifikirie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. 15. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo. Mkiwaza mengine, Bwana atawafunulia hilo.
Oh, hallelujah. Mm, mm.
Mawazo yenu inapojaribu kuwawaza mambo mengine, hey, Bwana anakukumbusha, hey, wewe ni wa safari hii, wewe ni wa mkondo huu, tunaelekea huku na wewe.
Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Hallelujah. Mm.
Wachana na mambo ya kipuzi, wachana na mambo ya kipuzi, ya hesabu kuwa hasara.
Amen. Mm. Hallelujah. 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 Mm.
Amen.
Mm. Amen.
Hey. Siseme amen kubwa mpendwa, namalizia injili.
Amen.
Nimekuambia from today we are keeping our time.
Mm-hmm.
Maana kuna watu wanataka kurudi katika kazi, hatujaomba.
Mm.
Kuna watu wanachukua muda wao kwenye kazi, ni lazima tuangalie masaa. Maandiko inasema, ndugu zangu, mlifuate mimi,
Mm. Mm-hmm.
mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi.
Mm-hmm.
Mnifuate mimi. Paulo anasema mnifuate mimi. Kwa nini? Kwa nini?
Mm-hmm.
Sababu sisi tuliwapa mfano ulio mwema.
Mm.
Wapendwa, tunawapa mfano ulio mwema, mfano wa kumfuata Kristo Yesu, mfano wa kumpenda yeye mwenyewe, mfano wa kuachana na dhambi, mfano wa kujinyima raha, mfano wa kuhesabu yote kuwa ni bure, ndiposa tuweze kudhihirishwa katika utukufu wake.
Mm-hmm. Amen. Mm. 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 Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Biblia inasema, nataka kumaliza hii yote nimalizie, ya kwamba maana wengi huenda ambao niwaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi ambao nimeishi kuwaambia mambo yao, nimeishi kuwaambia mambo ya wachungaji wanaopenda tu kuwawekelea mikono na kuwaguza kwenye matiti wakipapasa papasa, eti ni maombi yanawafanyia.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Nimewaambia, na leo Paulo anasema nitawaambia tena kwa machozi habari yao.
Mm-hmm.
Tumaini Kristo.
Mm.
Wacha kuuziwa kalenda,
Uh-huh.
wacha kuuziwa kalenda mpendwa, wacha kuuziwa chumvi,
Mm. Mm.
wacha kuuziwa stika unaweka kwa kitanda.
Mm.
Ninawaelezea tena na nitawaelezea kwa machozi. Mchungaji Joyce, Mungu akubariki, nimeona umeshafika.
Mm.
Charles Peter, God bless you my brother.
Mm.
Biblia inasema, sitaki kudumu hapo sana, maana muda wangu nataka niuweke.
Mm. Amen.
Biblia inasema 19, mwisho wao ni uharibifu. Mwisho wa watu hao ni uharibifu.
Mm-hmm.
Kama wewe hautaki kuhesabu mambo yote kuwa hasara, mwisho wako ni uharibifu.
Mm. Amen.
Kama wewe ni moja ya wale ambao wamerudika wasichana katika kaunti mzima mimba, kuna mimba yako, mwisho wako ni uharibifu.
Amen.
Mwisho wako ni uharibifu.
Mm. Amen.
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 Mwisho wao ni nini?
Ni uharibifu.
Ni uharibifu. Maandiko inasema mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo.
Mhm.
Sio mimi nimeandika, ama ni mimi?
Mm.
Mwisho wa wapagani hawa nembere. Kwa Kisii tumbo inaitwa adwera adwera. Kwa Kinigeria tumbo inaitwa berebere. Jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma Biblia Kinigeria utaona imeandikwa bere. Ukisoma Biblia Kisii unaona imeandikwa adwera. Mwisho wao ni adwera.
Mhm.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwisho wao ni adwera.
Mm.
Mtu ambaye hana haja na wewe ufike mbinguni.
Mm.
Anasema Mungu atakunyorosha katika safari.
Mm.
Nasema Roho atakunyorosha katika safari.
Mm.
Roho atakunyorosha namna gani? Kama mimi niliyoaminiwa kondoo sikunyoroshi.
Mhm.
Mwisho wao ni tumbo.
Mhm.
Hey, wapendwa, jisomee neno.
Mm.
Wapendwa, jifunze kujisomea neno ya kwamba mwisho wao, hey, ni tumbo.
Amen. Mm.
Maandiko inasema, huo ni mstari wa ngapi tumesoma? Mstari wa 19. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo.
Mhm.
Mungu wao ni tumbo.
Aiwa. Mm.
Ngai wao nĩ nda ciao.
Mm.
Ngai arondeithia.
Mm.
Ona angĩkanyambararia ndware kũ, Ngai wakwa ndakanatuĩke nda.
Mm. Mm.
Hunjagia nĩgetha ndĩe mahu. Hunjagia nĩgetha ndĩe nyama. Icio nda nĩ irĩtathũka.
Mm.
Si Biblia imesema ni uharibifu?
Mm.
Biblia imesema mwisho wao ni uharibifu. Kuna wakati hizo tumbo zinapasuka. Wewe ngoja.
Amen.
Hautaambia mtu mnunulie shamba mnyang'anye pesa, sababu umeinamia Mungu wako ni tumbo.
Mm.
Hiyo itapasuka. Na wachungaji mlio hapa mnisikize, maana najua kuna wengine wanasikizanga habari hii kwa kujificha.
Mm.
Wanarudi kunirushia makombora. Endelea kurusha makombora. Kitu nakwambia, tumbo hiyo itapasuka.
Mm.
Uharibifu ni kitu ambacho kinaharibika. Umefanya Mungu wako kuwa tumbo, kuna siku itapasuka.
Mm.
Wacha nimalize kwa kusema hivi. Oh, ni tumbo. Utukufu wao ukatika fedheha yao. Waniao mambo ya duniani.
Mm.
Wanawania mambo ya duniani.
Mm.
Ni nani atakayeendesha gari kubwa? Nani aliyo na washirika wengi?
Mm. Mhm.
Ni nani aliyejenga na jumba ya kifahari? Ni nani aliye na gari mzito? Bwana tukuzwe.
Amen.
Hii injili tulianza kuhubiri tukiwa na baiskeli.
Mhm.
Tulienda mguu, tukatoka mguu tukaingia baiskeli. Tulitembea mpaka na okere. Okere ni pikipiki. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni pikipiki ya kuomba na ni mzee kuliko babu yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Tuliwania habari iliyo njema wakati wa kuinuliwa kwa wale ambao wanahubiri kweli na haki, wakati wa kudhihirishwa kwao, kuna watu tumbo zao zitakuwa zikilipuka.
Mm. Mhm.
Ngoja utaona. Biblia inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni.
Mhm.
Oh, wenyeji wetu uko wapi?
Mm.
Mpendwa, wenyeji wetu uko wapi?
Mhm.
Wenyeji wetu, maandiko inasema uko mbinguni, mstari wa 20.
Oh, hallelujah.
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo atakaye tupadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuviitisha vitu vyote viwe chini yake.
Amen. Amen. Mm. Mm. Mhm.
Viwe chini ya nani?
Yeah. Mwenyezi Mungu.
Urembeshe mwili huu, uongeze matako, mapunye mapunye, uende ulipe milioni 1, uongezwe mapunye makue makubwa, mwili utauacha katika mchanga.
Uh-huh.
Maana sisi mwili wetu utapatilishwa tupanane na Kristo. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Endelea kwenda gym, endelea kupiga machuma, endelea kuinua. Mbinguni hakuna mwili wa gym, tutawepewa mwili mpya. Endelea kufanywa surgery, endelea kufanywa surgery ya matiti, yapunguzwe, yaache kuwa manene manene, naye aliyekuwa na madogo yapanuliwe yakuwe makubwa makubwa. Endelea kufanya hivyo. Mbinguni hiyo upumbavu yote unaiacha hapa, hesabu yote kuwa hasara. Mwili huu tulio nao unabatilishwa.
Amen. Mm.
Mbona unajisumbua kwa mambo ambayo hayatakufaidi? Hazina yako unaweka kwenye mwili.
Mm.
Kuna mtu ambaye dakika hii,
Mhm.
kwa kweli mimi nashinda kila wakati, kila saa nasema Nataka watu watakaosimama na mimi kwa kazi ninayoifanya, na siji kutangaza katika kanisa. I know in this church there are a lot of people who are blessed.
Mm.
Kuna msichana yuko hapa anaweza kwenda sura yake peke yake kutengenezwa, kuundwa, inatumia 200,000.
Mm.
Kuwekwa matako makubwa manene manene, niliona yanatumia nusu milioni.
Mhm.
Nusu milioni wapendwa, na ni kitu kitazikwa, kikulwe na mchwa. Baada ya kulwa na mchwa, hata kikakuwa matatizo kwako, ukiendelea kuzeeka kinakuwa shida kwako.
Mm. Mhm.
Invest in the kingdom of God, wacha upagani.
Mm.
Hey, nani alikwambia mwili huo unaenda kutisha nao malaika mbinguni? Utanyoroshwa na shetani na huo mwili. Shetani anakudanganya, nenda ukaongezwe mapunye, nenda ukaongezwe matiti, meza madawa ukuwe mweupe, meza madawa ukuwe mweusi. Shetani mwenye kukudanganya atakulaki na moto.
Aha. Mhm.
Shetani ni mpagani, na wewe unataka kukua mpagani tu kama yeye.
Mm.
Acha nimalizie injili hapo.
Mm.
Nikwambie kitu kimoja. Biblia imetuambia mwili huu utapatilishwa, tutapewa mwili mwingine unayefanana na Kristo Yesu.
Mm.
Mimi nafurahi jinsi nilivyo. Naona venye nimetokelezea. Nafurahi vile nilivyo.
Mm.
Sijajipaka hata mafuta, lakini nafurahia nikijua ya kwamba mwili niliopewa na Kristo Yesu bado naendelea kuulinda, maana hii ni hekalu yake.
Aha.
Mimi siwezi nikaharibu hekalu ya Mungu na vichora vya ramarama na vichora vitatutatu, naongezwa vipunye punye, naenda kupiga machuma machuma.
Amen.
Ni kama mbinguni tunaenda kupigana na shetani. Kama we unainua machuma, ukifikiri utaenda na mwili huo, jiandae basi kupigana makombora na shetani, na atakutwanga mpaka utashangaa.
Mm.
Shetani ni kimoda. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na ni mpagani. Kazi yake ni kukudanganya. Kazi yake ni uharibifu. Hey, kaza mwendo. Hesabu yote kuwa ni hasara. Ya hesabu yote kuwa ni bure. Bwana atukuzwe. Kuja umalizie kwa neno la maombi kwa dakika 3 peke yake. Bwana akubariki.
Amen.
Amen.
Nĩngũtũũra menyereire irĩkanĩro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiyĩra tũikaranagie nawe. Wĩ ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda, ndakũnengera ngoro yakwa nowe wiki ndĩraga. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene. Mungu, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakuabudu kwa ajili wewe ni mwema.
Oh yeah. My God.
Umetunenea siku ya leo Baba yangu, na ukatuambia Baba tukageuke kwako Baba yangu.
My God.
Jehova, tunaomba ya kwamba utatupa moyo Baba ya kukutumikia, utatupa moyo Baba yangu ya kunyenyekea katika jina la Yesu. Baba, kuna wasichana hapa, kunao vijana, kuna wamama, kuna wazee Baba yangu, wanasikia ya kwamba Mungu, nimepotoka kwa njia zako Baba yangu. Baba yangu ulisema ya kwamba when my people they shall humble and call out my name Jehovah, you shall heal our land. Abba Father, we humble Abba Father, tumenyenyekea chini ya miguu yako asubuhi ya adhuhuri ya leo. Baba, usikie maombi yetu Baba yangu, sikia maombi ya familia zetu, sikia maombi ya wazee, sikia maombi ya wamama, sikia maombi ya watoto. Mungu wangu, Baba yangu, adhuhuri ya leo Baba yangu, usipite wasichana, usipite vijana unapotembea kubadilisha. Baba, umesema ya kwamba Mungu wangu tusijigambe Na mambo ambayo tuko nayo. Jehova, siku ya leo tubadilishe, badilisha mawazo yetu, badilisha mawazo ya wazee, badilisha mawazo ya wamama, badilisha mawazo ya vijana, badilisha mawazo ya wasichana katika jina la Yesu Baba yangu. Jehova, tubadilishe. What can make us clean again? Nothing but your blood in the name of Jesus. What can make us righteous again? Nothing but your blood, Jehovah. Abba Father, tumenyenyekea tukijua ya kwamba umetunenea kwa njia kuu Baba yangu, na ndio maana Mungu wangu tumenyenyekea tukikuinua kama kanisa, tukisema ya kwamba my Father, badilisha maisha yetu katika jina la Yesu. Have your way, Jehovah, have your way. We worship you, we welcome you to have your way. Change us, Lord. Touch us once more in the name of Jesus. We worship you, we bless your name. In Jesus' name we pray and believe.
Amen.
Church, I love you so much. My name is Evangelist Paul. Karibu sana mchungaji.
Oh yes.
Amen.
God bless you. Tupigie Paul makofi mazuri sana.
Amen.
Mungu awainue na Mungu awabariki. YouTube, wale wanaotufuata kwenye YouTube, God bless you. Nambari yangu ya simu ni 0720 247 136. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo Kamande, nimeokolewa na Bwana na amenitenda mema. God bless you.